Matokeo ya mtu na shoga yake hata siku moja.
Mtu na Kiaje mtu na shoga yake?
Na shoga yake siwezi. Siwezi mtu na shoga yake.
Kwa nini mtu na shoga yake?
Familia ya Pamba na ndo familia ya Young Africa. Kuhusu mechi ya Yanga na Pamba nadhani ni mtu na shoga yake, mimi hiyo haina nafasi ya kuizungumzia. Hili wamejitahidi wapambane, warudishe imani kwa Wanatanga, kwa sababu Tanga mna timu nyingine zidi ya Coastal Union ambao ni wakongwe. Kwa hiyo mimi upande fulani waambie Coast wapambane, wasikate tamaa, timu yao sio mbaya, wazidi kujipigania kama walivyocheza mechi ya jana dhidi ya Simba, basi hata mechi zingine wakiingia wapambane wapate matokeo.
Licha ya Simba kupata ushindi, lakini kiu kubwa ni Ibrahim Doumbia kuingia kambani, na jana ameshindwa kuingia kambani. Wameanza kumbeza baadhi ya mashabiki wengine wakisema walete lipa namba tumlipie arudi kwao.
Mimi nasema niko tofauti kidogo. Mimi na imani na Ibrahim Doumbia lolote atafanya. Na hao mashabiki wengine sio kama na wadhihaki, kila mtu ana mawazo lake. Lakini wakisema walete lipa namba, mwisho wa siku wanakuja kudai elfu 5 vyao. Sababu juzi tu imetoka issue ya jezi, Jerut kaweka jezi 50,000, mtu kaongeza 5,000 tu anadai 5,000 yake, wakati hela ya thamani ya yule mchezaji ambayo tuliosema haijafika hata robo theluthi. Sasa hao mashabiki wa hivyo tuwaache tu, kwa sababu zikishakuja kamera zenu kila mtu atakuzungumza anazungumza. Tuzungumzie football. Doumbia kilichomleta Simba ni rekodi zake, wala sio kwa sababu alikuwa kuna bosi wetu anampikia chakula nyumbani kwake au labda ndugu yake au mjomba wake. Yule mchezaji nadhani sio Mtanzania na kacheza, mimi naweza nikasema ligi ambayo inatoa wachezaji bora ni Mali, sababu hata ukiangalia kuna watu wanabeza ligi ya Mali, lakini ni kosa kubwa. Wachezaji wa Mali wana thamani kuliko wachezaji wa Tanzania. Tuzungumze ukweli. Yaani mimi nazungumza uhalisia wa mpira. Sizungumzi kwa sababu naenda kumtengeneza mtu. Leo Mali hata timu yao ya taifa, sawa, anayepata bahati ya kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania labda ni golikipa Djigui Diarra, lakini wachezaji wengine wote wanatoka Ulaya, na wale wachezaji sio wamezaliwa Ulaya, wengine wamecheza ligi ya Mali, baadaye wameonekana ligi ya Mali, wanacheza France, wanacheza Italy, wanacheza Germany, wanacheza kwenye nchi tofauti. Kwa hiyo unapozungumzia Mali unazungumzia nchi ambayo inazalisha vipaji na wachezaji waliokuwa bora. Na Simba tumemsajili Ibrahim Doumbia sio kwa sababu tumeenda kumtoa sehemu alikuwa anauza machungwa. Ibrahim Doumbia rekodi zake za ligi ya Mali ndo zimemfanya aje kwenye klabu kubwa ya Simba. Anamaliza ligi ya msimu jana, then ana goli 16, 17, ana assist 6. Rekodi za kimpira, sio rekodi za Shabani kasema. Rekodi za kimpira ndo zimefanya mpaka mwalimu Steve Barker kavutiwa na huduma ya Ibrahim Doumbia. Sasa kuna mawili. Inawezekana Ibrahim Doumbia amekuja Tanzania, ligi ya Tanzania labda kwake kuna vitu bado havijamkalia sawa. Sisemi Ibrahim Doumbia ni mbaya, lakini mpaka sasa hivi hajapata nafasi ya kuscore goli ya kutufurahisha wana Simba.
Kitu gani ambacho anakosa Ibrahim Doumbia hadi inapelekea anakosa bao hata kwenye michezo mitatu ambayo amepata?
Jukumu la mimi nadhani jukumu la kwanza la mwalimu na wachezaji wenzake. Kwa sababu Ibrahim Doumbia anaonekana ni mchezaji ambaye akisimama kwenye sehemu yake namba 9, wakimlisha mipira iliyokuwa sahihi anafunga. Lakini leo ukiangalia Ibrahim Doumbia anavyocheza, kuna time anakuwa mpaka kiungo kama namba 6. Anarudi anakuja kusaidia kufanya marking, lakini anasaidia mpaka mafulbeki wa pembeni kwenda kukaba. Kuna time yeye ndo anaenda kupola mipira kwa washambuliaji, anawapa wenzie ili na akiwapa wenzie, unamuona kabisa ni mtu ambaye ana kiu ya kufunga. Akikupa nafasi, akikupa pasi, anaingia kati ili umpe mpira. Mwisho wa siku mpira aliokupa na wewe umpi. Labda kuna watu wengine hawaoni, lakini mimi ninapoangalia naona Ibrahim Doumbia ni mchezaji bado kwa nafasi yangu. Mechi alizocheza ligi kuu mechi 4 ambazo ndio mechi za kiushindani, na mechi 4 hizo hajacheza kwa asilimia hata 50. Mechi nyingi anacheza asilimia 30, asilimia 40, mwalimu anamuondoa. Lakini mimi na uhakika kabisa Ibrahim Doumbia kipo kitu atakuja kutuofa wana Simba. Na hili nalizungumza kama nilivyokuwa nazungumza kwa Captain John Bocco. Unajua mimi napenda kuzungumza mpira kwa sababu naona mtu anachokifanya. Kuna kipindi hawa mashabiki wanaomkashifu Ibrahim Doumbia walikuwa wanamkashifu na kumdhihaki John Raphael Kapteni Bocco kwa maneno ya dhihaki na kashfa. VIPB sio wanajiita wao ndio wanajua mpira. Walikuwa wanamnyoshia vidole mpaka Bocco alikuwa akifunga goli anawanyamazisha mashabiki. Ana mahaba na klabu yake mpaka sababu leo ukitaka kujua Bocco ana mahaba, leo ni mwalimu wa timu ya vijana ya Simba. Ina maana ni mwana Simba na alikuwa anatupa kitu kinachotusaidia. Bocco akiwa uwanjani watu walikuwa wanamzomea kama Ibrahim Doumbia. Wana Simba tujifunze kitu. Kuna wakati wachezaji wanahitaji faraja kutoka kwetu. Kuna wakati wachezaji wanapitia vipindi vigumu kama wewe unavyotandikwa na maisha.
Na familia isikutenge. Ikajua kabisa Shabani mtoto wangu akajua Shabani baba yangu sasa hivi kapigwa na maisha, namvumilia, akirudi hata na sambusa moja tutakunywa na maji tutaishi. Lakini anajua thamani ya Shabani. Kwa nini Ibrahim Doumbia tunaenda kumpa hukumu ambayo yeye, mimi nasema kwa upande wake namuona kabisa kijana kuna kitu anakihitaji. Lakini naweza nikasema kwenye mpira kuna vitu vingi vinapitia, watu labda angalie mpira. Tumeona hata kuna washambuliaji wakubwa wakina Andriy Shevchenko wametoka kwenye timu hizo wakiwa wafungaji bora wanatishia duniani, wameenda kwenye timu zingine wamefeli. Sasa Doumbia kwa sasa hivi kusema amefeli kwa mechi 4 za ligi, hata klabu bingwa bado hatujacheza. Mimi nasema bado tumpe nafasi na uhakika kabisa Simba mbele haina Ibrahim Doumbia. Ina full back za pembeni zinapandisha mipira, ina mawings, ina namba 9, ina namba 8 na namba 10. Kwa hiyo hao wote majukumu yao ni hayo. Tumeona jana namba 10 mawinga wote wakina Libasse, wakina Aniseti, wakina Karesto, wakina Elie Mpanzu hawajafunga goli, kaja kufunga Ismail Tule. Lakini kilio chote kila mtu Doumbia, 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 Doumbia.
Unaona kwa nini?
Au kwa sababu jina rahisi wanakalili. Mimi nadhani kuna watu wanakalili maneno ya wenzao. Sio kitu kizuri kukalili neno la mwenzako. Jione wewe kwamba mimi nafuatilia mpira na mimi Shabani mpira huu naufuatilia kwa akili zangu timamu, sio kwa akili za Musa. Kuna watu wanasikiana akili, akili ya Joni anaenda kuwa nayo Jamali, akili ya Jamali anakuwa nayo Musa. Hamna huo mpira duniani.
Licha ya kuwa na wings bora sana Simba, lakini mnazidi mnashindwa kuscore magoli mengi kwenye mchezo. Shida ipo wapi?
Ndo mpira ulivyo, football shebi. Unajua football ina mambo mengi sana ndani yake. Football ina mambo mengi. Na yani kutengeneza nafasi na kufunga ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati unaweza kutengeneza nafasi nyingi kwa kufunga magoli machache. Lakini kuna wakati inawezekana usitengeneze nafasi ukapata nafasi moja tu ukaitumia timu ikaenda kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tu wawe na moyo na wawe na imani na timu yao. Wachezaji tuliowasajili ndo wale, dirisha limefungwa, then tusupport kitu chetu kilichokopo uwanjani. Jana niwapongeze mashabiki wengi, Mbweni ni mbali, wamepambana, wamekuja uwanjani, ila kuna kitu kilitokea jana, niseme tu sijapendezewa nacho.
Kitu gani Shabani?
Sijajua kama ni viongozi au ni nani waliofanya kile kitu. Wametuambia tiketi ya VIP A imeisha ambayo ni shilingi 10,000, kumbe tiketi hazijaisha. Mwisho wa siku watu wameuziwa tiketi za 5,000, watu wametaka kukata shilingi 10,000, wametunyima mapato. Binafsi sijaridhishwa na ile issue. Mwisho wa siku watu inaonekana VIP A haina watu, mzunguko watu wengi. Sijaelewa maana yake ni nini. Hebu kuna baadhi ya sehemu waende kuvirekebisha. Kila mtu anapenda kukaa sehemu ambayo anahitaji. Wana Simba sio watu wa machozi wa kulialia. Wana uwezo wa kukata tiketi za shilingi 10,000. Kuna watu jana wamekata tiketi za shilingi 5,000 wakati walihitaji kukata shilingi 10,000 wakachangia klabu yao. Tumeambiwa tiketi zimeisha. Saa moja kasoro tiketi zinafunguliwa tena, zinawekwa kwenye mtandao, tunaambiwa tiketi zipo. Mwisho wa siku upande ule wa VIP A watu hakuna, kwenye mzunguko watu wengi. Kile kitu walichokifanya wametukosesha mapato, lakini niwaambie wana Simba, kitu cha msingi kusapoti timu yetu ya klabu ya Simba. Tuache maneno ya kutafuta contact sio kwenye mitandao. Tuache maneno ya kukashifu wachezaji wetu. Wachezaji ni wetu. Mimi niwape mfano. Jamaa zetu Gongowazi, Prince Mpumelelo Dube mechi 10 hajascore goal, lakini walikuwa na support anachokifanya.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu wanapenda klabu yao. Wapende klabu yao.
Mashabiki wa Simba hawapendi klabu yao.
Wanapenda uchawa zaidi kuliko hata klabu. Waache hivyo vitu. Tuzungumzie klabu yetu ya klabu ya Simba. Leo umejulikana, unazungumza kwenye hizo kamera. Watu wakikuona njiani wanahitaji selfie na wewe kwa sababu ya logo ya klabu ya Simba. Sio kwa sababu baba yako muuza machungwa au muuza miogo, au kwa sababu mzazi wako wewe amekuzaa ili uwepo duniani. Kuna watu wamezaliwa hawajulikani na hawafahamiki na watu kuliko thamani yako, lakini wewe umebeba thamani ya logo ya klabu ya Simba. Hebu ilinde logo klabu ya klabu ya Simba. Wachezaji waliosajiliwa klabu ya Simba ni wachezaji ambao wamependekezwa na mwalimu wetu Steve Barker. Ndio maana hata jana baada ya mechi, interview ya mwalimu Steve Barker kamzungumzia Ibrahim Doumbia kwamba amecheza vizuri na ana uhakika atafanya vizuri. Leo waji na mimi sijasomea mpira, ni mshabiki, na asilimia kubwa hatujasomea mpira, ni mashabiki. Steve Barker mwalimu wa klabu ya Simba anamkwambia mwalimu mchezaji Ibrahim Doumbia, yeye kwake kamuona akacheza vizuri. Wewe mshabiki ushakula ugali na maharage unasema sio bora. Leo Masudi Juma Ambaye ni mwalimu, hamna mtu asomjua mpaka klabu yetu kacheza. Kasema Ibrahim Doumbia apewe muda, anaonekana ni mchezaji ambaye ana kitu, lakini kuna kitu bado labda hajakiingiza kwenye mfumo wake akafanya vizuri.
Unasema pressure ya mashabiki ndio ambayo mnampoteza Doumbia.
Sio pressure. Watu wanahitaji sifa zaidi kwenye mitandao kuliko kusifia timu yao. Iko ni kitu kibaya ambacho hii sumu iko katika klabu yetu ya Simba.
Kitu gani mfanye ili muweze kudhibiti hayo mambo ambayo yanaendelea?
Tuangalie logo ya klabu. Tusijiangalie mimi Shabani. Tuangalie logo ya klabu ya Simba inasemaje. Nguvu moja maana yake ni nini? Musa, Jamali, Fatuma, John, nani wote tuwe nguvu moja. Then tuweze kupambania timu yetu. Kama ukiwa unachambua wewe unajifanya unajua zaidi ya hata mwalimu, ina maana wewe umeondoa nguvu moja huko kivyako ili mradi upate thamani yako. Mimi niwaambie wana Simba warudi katika logo ya klabu ya Simba. Waache maneno mengine, waache kutafuta sifa katika mitandao, waache sifa mambo mengine, wahakikishe wanaipambania klabu yao kwa kila hali na mali. Kama una uhakika kwenye familia yako, familia yako inakubeba kipindi cha shida na raha, basi ione na klabu ya Simba nayo ni klabu ambayo inabidi uwe nayo kipindi cha shida na raha. Kwa nini leo Simba tumeshinda mechi 4, kuna watu wanakashfu klabu wanasema goli moja tulilolipata dogo? Ndio maana nikamwambia wengine, kama goli moja hujalizika nalo, rudi nyumbani kaongeze goli zingine ili zije Simba ziwe tatu.
Ukaongeze wapi na Shabani?
Nyumbani kwenye familia, kama wewe lijali, kama Simba tumepata moja, basi rudi nyumbani ongeza mbili ziwe tatu, maisha yaende, tuseme tumepata pointi 3. Sheria ya mpira goli moja pointi 3. Hakuna ujauzito unaopatikana kwa goli nyingi.
Hakuna.
Hata wenyewe mama zetu sio kama na wakashifu, wanajua kabisa goli ni moja, watoto unapata watatu mapacha, unapata wawili, unampata mtoto mmoja. Lakini mwisho wa siku tunachosema Simba jana tumepata matokeo dhidi ya Coastal Union na tuna uhakika kabisa matokeo yale yataibeba klabu ya Simba. Tumekuwa kileleni kwa muda, tuna magoli 7, tuna pointi 12. Kama kuna mwingine anasema lile goli la jana tumepata pointi 1, atoke mbele nimuone.
Anyoshe kidole.
Anyooshe kidole kwamba goli la jana lina pointi hiyo Moja.
moja.
Goli la jana lina pointi 3 na lina thamani kubwa zaidi.
Wenzenu walishinda magoli 4 dhidi ya hawa hawa.
Sisi hatumwangalii mtu gani kashinda. Ndio maana tumesema tumecheza na Kagera Sugar. Tumewafunga goli 2 tena kwa mbinde. Kagera kafungwa na Ken Gold goli 6. Tunasema na ndo football. Tuzungumzie football. Hatuzungumzi nani kashinda ngapi. Tunachosema tupate matokeo. Kama mtu kamfunga mtu goli 4, sisi hiyo kwetu wala haina shida. Amfunge goli 4, goli 5, goli 6. Sisi tunashinda goli 1 lakini tunaenda kupata matokeo. Leo rekodi zetu zinazotubeba Simba katika ubora wa vilabu Afrika. Sawa eh? Tumewafunga watu goli 7. Tena klabu bingwa Afrika. Sio kwenye ligi ya ndani. Leo Simba tuna rekodi ya kuwa timu bora ya muda mrefu katika viwango vya renki za CAF Tanzania, sio kwa kupewa vichochoroni na watu wengine, kwa sababu ya football tunaoenda kuicheza. Kwa hiyo hii thamani kuna watu wanataka kuishusha. Wana Simba, turudi kwenye logo yetu ya klabu ya Simba, tutetee klabu yetu, na uhakika kabisa mechi zinazoendelea mwalimu Steve Barker anaona makosa yanayofanyika na timu yetu kuhusu mambo labda ushambuliaji, kuhusu labda hata marking za kuzuia, kwa sababu mpaka leo katika mechi 4 tumeruhusu magoli 2. Tuna rekodi bado mzuri mimi nasema, na tumeshinda mechi zote, hatujapoteza mechi. Sasa kama ulioshinda mechi zote unalalamika, je, mtu ambaye hajashinda mechi hata moja afanye nini? Tuache hivyo vitu. Tuache hivyo vitu, tusapoti timu yetu. Kama umependa Simba, kwa sababu Simba ni klabu ya mpira. Mpira una matokeo matatu bro. Kuna kushinda, kutoa sare na kufungwa. Hatujapata matokeo mawili, tumepata tukio moja tu ambalo ni la kwanza la kushinda. Sare na kufungwa hatujaonja. Leo unakashifu timu yako. Tuache uchawa, tuache mambo mengine, tusapoti timu yetu. Niwaambie wachezaji wa klabu ya Simba tunawapenda. Tunawapenda na tutasapoti. Then tukutane tarehe 31 dhidi ya mechi ngumu, dhidi ya Geita Gold. Niseme hiyo mechi ni ngumu, nimeona Geita timu ambayo imepanda, lakini nimeona ubora wao. Wana Simba, tuache maneno, turudi kwenye matawi yetu, turudi kwenye nafasi zetu. Kwa nafasi yetu tuipambanie timu yetu tukiwa nje ya uwanja. Kwa nafasi ya viongozi waongeze juhudi, wachezaji waongeze juhudi. Mechi dhidi ya Ken Gold ni ngumu. Tukimaliza hapo then tukutane Lilongwe.